Baby, you know what? Kuna vile tu nilikuwa nimebonga na madhe home.
Mhm.
Na nikamwambia niko na mpoa huku hivi, nimekuwa na yeye for almost 4 good years. So madhe alikuwa ameniambia kama uko sure unampenda mlete home manze.
Nikamwambia that imagine jana karibu anipate nikienda kutoa hiyo mucus kwa bafu ndio nikuje nimwekee kwa supu yake ya omena.
Basi sijai kakwambia kitu kama hiyo. Kuna stuff zingine mtu wako akikufanyia mwenye unakaa naye kwa nyumba, kuna zingine itabidi unameza tu at least ikutoke, naona.
Hebu nione hiyo message.
Lakini hii mambo yake ya pasta pasta kila siku, kama nilikuwa na I just take it easy.
Oh, okay, ni kitu au what's up, what's up everybody?
What's up? Juu sasa mimi nilikuwa najua ni pasta, unaona.
This is Director Pascal 254 and as I do urge you my people, if you're not subscribed to the channel, run to the channel, subscribe, like and share so as it may reach many people as possible. Besides me niko na Mr. Biko, the guy tumekuwa naye pale kwa street some few hours ago and I've done my follow up. Tumejaribu kumfuata ili tuchukue namba. I send my guys, my boys wakachukua namba, nikampigia simu angalau tupatane naye mahali hapa, at least ni anieleweshe upande wake, nijue nini naendelea, kwa sababu nimewafanyia interview pale kwa street some few hours ago na tumepata kuwa kuna some messages kwa simu ya mkeo ambazo zimemkasirisha sana na akakasirika na kaenda zake. So niko naye hapa and I want just to know more through him. So brother, first let me thank you for your time yenye umechukua ukakuja mahali hapa tukapatane.
Yes.
Two, let me apologize for what has just happened some few hours ago.
Okay.
I know right now bado you are angry na umekuwa annoyed sana. I'm sorry for that brother. So the reason why I've just called you here, nataka nijue more kuhusu hii situation yenye imefanyika pale kwa street, kama is it something that it is true or imekuwa ikienda for how long brother? Maybe wewe ndio unaweza ni explain ya mtu wangu.
Bro, kitu kinaendelea hapo hivi, unajua haingekuwa tumepatana na yeye singejua kila kitu. Iki vile huyu bibi yangu ameishi akinifanyia kwa nyumba, unaona. But so far I thank you kwa hiyo follow up yako, nikajua kila kitu. Kumbe huyu madam anashinda akinipikia chakula, anaweka hizo, ananifanyia hizo vituko zake kwa chakula, unaona, by the name of pastor. Sasa kitu kama hiyo imenikasirisha sana. Yeah.
So bro, maybe nikikuuliza, by the time niliuliza pale kwa street you told me that mmekaa kwa muda ya miaka 4 and maybe nikisema kwa hizi miaka 4 zenye mmekaa au kuwa notice maybe kitu mysterious ama anything, yani tu kushuku ama kunotice kitu yote inaendelea?
Yeah. Ah, kushuku nayo sikuwa nimeshuku juu like tuseme tu you are a Christian. Unajua mtu kama mimi I'm also a Christian guy. So unajua kuna stuff zingine mtu wako akikufanyia mwenye unakaa naye kwa nyumba, kuna zingine itabidi unameza tu at least ikutoke, naona. Lakini hii mambo yake ya pasta pasta kila siku, kama nilikuwa na I just take it easy.
Oh, okay, ni kitu au kwa okay.
Juu sasa mimi nilikuwa najua ni pastor, unaona. Sasa huwezi shuku kitu wrong thing kwa pastor, unaona. Yeah.
Na okay, hii mambo ya pastor umeisikia kwa muda kiasi gani?
Ni almost niseme tu imekuwa ikiendelea, ni kitu imekuwa ikiendelea, nimeshangaa sana.
Na wewe hiyo omena wakati ilikuwa inapikwa au kuanga karibu, kwa sababu ile message mi kitu niliona kwa ile message nika understand that akishapika chakula before akuserve lazima ajisqueeze yeye as if akwambia anaenda kwa choo. Hii tabia ameanza lini ya akishapika lazima aende kwa choo kujisaidia?
Sasa mimi hiyo tabia nimekuwa nikimzoea nayo. Kila time akiniwekea food anajiexcuse kidogo ati by the name anaenda toilet anakaa, naona. Sasa si ndo ananipea chakula.
Ndio anakupea chakula.
Sasa sikuwa na expect kitu kama hiyo inaweza happen. Yeah.
Sasa maybe nikuulize brother, sasa huyu pastor wewe mwenyewe unamjua, unaomba kwa hiyo kanisa ama mnaomba different? Cause ili ifike that point whereby this thing imehappen hivi ni kitu imechukua muda sana mtu wangu, na I wonder cause Tuseme for example kama venye hapo nyuma pia alisema maybe simu, maybe juu ujue hii kitu ili ifanywe lazima simu zipiganwe. Unanielewa? Eh, juu niliona pale kama pastor na kama advisor. So wewe hakuna hata simu alikuwa anapigiwa hii wakati wa kupika, maybe maongezi inakuwa hapo?
Sasa simu kweli pastor alikuwa anampigia hata nikiwa nimekaa kwa kitu. So maybe pastor wake anampigia, lakini sikuwa najua ni pastor juu vile anamuita sasa, anamuita tu kama pastor wake wa kanisa. So to me nilikuwa na just take it easy akiongea na huyo pastor wake, hadi aambie pastor wake bado napikia mume wangu, unaona. So unajua sana bibi akisema hivyo unakuwa na moral, maybe ni pastor tu, kuna issue zingine wanadai kusolve kama churchmate. Yeah.
Sasa nikuulize swali nyingine. How do you take this? Okay, isha happen. So what's your solution? Kama mzee wake.
Na mimi sio, hakuna solution hapo hivyo kwa. Itabidi huyu madam niachane tu na yeye aende kwa huyo pastor juu hata tuseme nitamsamehea arudi kwangu, hiyo ni kitu bado itakuwa inaendelea bado. Yeah. Na sitaki kitu kama hiyo iko ikihappen kwa nyumba yangu. Afadhali tu sasa nimwache roho safi aendelee tu na huyo pastor wake, mimi nibaki kwa nyumba yangu, yeye ajipe shughuli.
Na nikuulize, hii chakula ukikula wewe, hiyo omena yenye sasa hii supu, juu nilisikia ulisema anapenda chakula kupikia chakula sijui iko na mokimo maybe huko unasikia okay, like tuseme au kuwa una feel kitu mysterious kwa hii chakula yako ukikula wakati ameweka hii kitu?
Ah, sikuwa na feel. Like sasa nilikuwa nakula tu because ni kitu ilikuwa imebidi. Unajua. Juu demu wako hawezi pika ile chakula anapenda na wewe ukatai kukula. Sasa hata kama upendi itabidi tu wewe pia umejinice nayo.
Okay, nauliza hii mucus yenye ilikuwa inawekwa kwa chakula. You know, kuna chakula design, okay, venye we are Luos, eh?
Yeah.
Omena, you noticed omena. Na maybe ikiwekwa na kitu lazima feel or maybe lazima kuna taste utafeel that hii chakula iko na certain thing. You are not feeling anything ama hukuwa na sense hii chakula iko na kitu ama unasikia kama tumbo inakuuma?
Tumbo nayo iko inaniuma lakini na tu vile nilikuwa na feel tu kuna kitu inawekwa kwa hii chakula, lakini sasa na assume tu, naona.
Lakini mbona uassume na ni kitu ilikuwa inakuumiza? Juu maybe sasa mimi the advice that I can give you, maybe lazima uende sasa kwa treatment. Juu unajua hakuna venye unaweza, okay, unajua tunasemanga sisi kama binadamu hizi vitu tunatoa tuseme kama hizi, those are, we call them waste. Vitu like vitu kama hizo jasho, sijui urine, sijui nini, hizo ziko na effect mtu wangu. Unajua hizo ni kama sumu, unaona, hizo ni kama sumu whereby mtu akikupikia nayo chakula maybe saa zingine inaweza kupatia madhara. So what I can advise you, maybe after hapa wewe uende hosi na ueleze daktari kwa 1 2 3 4, at least ujue kama inaweza kuwa na madhara. Maybe pengine hata kama ijakuwa affect sahi, maybe itakuja ku affect hapo mbeleni, unaona? So mi ningekuadvise after kutoka hapa uende pale chemist ama uende kwa daktari yoyote umwambie kitu imekuwa ikiendelea, then umwambie umekuwa ukitumia kwa muda mgani, then akupima kuambie kama iko na effect, akuelezee kama inaweza kuwa dhuru, then uone the way forward. Juu sasa hiyo maybe inaweza kuwa imekuwa ikikuwa affect na ujui. So bro, mimi nasemanga maybe she's your wife, miaka naye hizo miaka zote, and what we do say that mzungu alisema that no one is perfect and human beings were born to make errors, yeah? So if I may ask, sahii maybe for example tuseme bibi yako akitaka maybe mrudiane, solution yako ama wewe uamuzi yako ni gani?
Mi naona tu nimpe time kwanza ajifikirie mbona alikuwa ananifanyia hizo zote. Kwa saa hii siwezi kudanganya nimchukue. Sija decide ati tumerudiana bado. Yeah, cause nikifikiria hizo vitu ameshinda akinifanyia bado inaniuma roho. Yeah. Kwa saa hii wacha tu nimpe time yake kidogo tu, yeah.
So brother, mi nikuulize swali, huyu pastor, juu mimi hiyo message venye nimesoma already kitu imekuja kwa mind that there must be something hidden behind this thing. Juu hii kitu iwezi happen tu for no reason.
So wewe umesema kwa nyumba alikuwa anaita pastor ati mtumishi sijui nini, lakini pale tumeona wanaitana dear, babe, so it seems there's something secret.
Eh, kuna kitu kinaendelea.
Yeah. So maybe wewe uniambie mpango yako venye umeamua ama tuone.
Sasa mi sina mpango kwa saa hii. Kitu naweza sema juu si aliplan kuniua na abaki na mali yangu. Sasa thank God nimerealize before it happened. So aniache tu nikae life yangu, niendelee na vitu zangu kwa nyumba yangu. Yeye aendelee na huyo pastor yake. Juu si aliplan kuniua wabaki na mali na pastor yake. Yeah, so ibidi ametembeza atafute huyo pastor wake wakae sasa. Yeah.
Na sasa nikuulize, ulikuwa umepeleka mahari kwa kina huyu msichana?
Ah, ndo nilikuwa na plan ya kupeleka sasa. Yeah.
So what are you planning?
Hata ni kitu tumekuwa tukiongelea nipeleke. Hata hiyo secret ulinipea chance nimwambie, ilibidi nikamwelezea. Mama akaniambia hii na hii na hii. Unaona? Sasa mi kwangu sasa mi nilikuwa na process kama hiyo. Yeah.
Sasa maybe niulize, for example, maybe wazazi wake ama wazazi wako wakuja wasikie story kama hii, unafikiri wataichukuliaje?
Nauma sana man. Ndio hata sasa hii nipigie mamangu simu nimwelezee kitu nilikuwa nimemwambia before ati niko na mrembo nampenda, nimekaa naye 4 years. Alafu tena nimwambie ameshinda akinifanyia hivi kwa nyumba, nadhani hata mamangu atafikiria aje?
Yeah bro, it looks awkward because according to me, mimi kuna vitu zingine unajua watu unasemanga ni kama uchawi, but pia it looks awkward, eh?
Hiyo sasa ni uchawi, hiyo sasa ni uchawi, si kitu inakaa.
And
Hiyo ni uchawi bwana. Yeah.
Sasa bro, what if you give her another chance? Maybe tu msikize ama maybe nimuite tu, maybe unajua anaweza kuwa na reason why sababu alikuwa anafanya hivyo. Unaona? So what do you think if nimuite at least ajitetee pia yeye usikie upande wake? Ama hata kama hutaki kumuona, nimuite tu kama huko nisikie the main effect ama the main chance ya yeye kufanya hii kitu ilikuwa nini, kitu ilikuwa imemtrigger ama ilikuwa imemtrigger kwa hii kitu ni nini? Ama wewe unasemaje?
Ni sawa, hii can work.
But bro, wewe mimi tunaweza kuahidi wewe enda hospitali.
Hiyo itabidi man.
Then ukishatoka huko utakuja kwangu hapa ama unipigie simu tupatane, uniambie kutaenda aje, and or maybe if it is a police case, kama tutaona maybe imeathiri afya yako, sasa itabidi tuchukue mkondo wa serikali ama wa sheria, ama unaona aje wewe upande wako?
Kweli.
Juu unajua hiyo sasa maybe unaweza ni muuaji, unaweza sema ni muuaji, unaona? Yeah. So mimi hiyo ndio nilikuwa nataka nisikie kwako mtu wangu, nijue itakuwaje, or maybe ulikuwa maybe umepanga plan yako ingine, siwezi jua.
Ah, okay, mimi bado sina plan yoyote. Unaona? Sasa mimi kitu naweza sema, wacha tu nimpe time ajifikirie.
As in, sielewi.
Like wacha nimpe tu time yake tu, unaona? Akae akifikiria mbona alikuwa anashinda akinifanyia vitu kama haya.
Lakini si unajua sasa imekuwa combination Combination ya pastor plus mshirika.
Najua.
Unaona sasa hiyo ni vita, sijui tunasemaje? Ni vita ya kiroho ama vita ya kimwili? Eh? Juu sasa unajua unapigwa vita ya kimwili sasa hii.
Hiyo ni ya kimwili.
Eh? Eh, bro, we fanya aje? Wewe enda utafute doc, ubonge na doc, then ukuje unipe feedback na we see if ikipita doc, wacha ikuwe police case. Hiyo tu ndo mimi kitu naweza kuadvise tu.
Yenyewe ni kitu inauma. Unaona? Kitu inauma cause 4 years dating bwana, ukidate tu na mtu bwana 4 years, mkipendana tu, mkifanya shughuli zenyu, alafu abruptly sasa vitu kama hizo zitoke, unaona? Hiyo ni kama mwenye anitakii mema, hataki, yani hapendi
Ukiendelea.
Nikiendelea kimaisha. Yeah, so mi kitu naweza sema yeye na huyo pastor yake, wacha tu hiyo mambo ikwe imeishia hapo hivyo, cause mi siwezi kaa na muuaji kwa nyumba.
Unaona? Siwezi kaa na muuaji kwa nyumba. Like kuna kitu ana plan kunifanyia kwa hii nyumba na sijaijua. Eh. Sasa kurudiana naye hapana. Wacha tu ikae hivyo.
So wewe umeamua ukasema amrudiani.
Ah, mimi hapana kurudiana hapana.
So hiyo ndio msimamo yako.
Hiyo ndio msimamo wangu.
Okay, ni sawa bro, wewe enda kwa hospitali, then please give me an immediate effect ama an immediate result yenye utapewa huko nijue, ndio tujue what next, tunachukua step gani.
Okay.
Si ni sawa?